Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema ajira kwa watoto.
Tunajaribu kuangalia swala ambalo linapingwa vita Yeah.
Napigwa.
Tunataka kuangalia swala ambalo linapigwa vita kimataifa bibi, swala la ajira kwa watoto, na tunataka kuangalia inatokea wapi, inafanywa vipi, kwa sababu mimi naonaga watoto wengi sana wakifanya kazi. Je, hawa wanaweza wanauza mayai, wanatembeza, ni ajira kwa watoto? Au je ni ile tu merelani na wachimbaji wadogo wadogo ambao ni watoto wadogo vinyoka vinaingia kwa sababu vidogo vinapenya kwenye yale mashimo ya migodini huko machimboni.
Wanaitwa nyoka. Nyoka. Machimbo.
Au je ni hao mahouse girl ambao unamchukua akiwa na miaka 13 unamfanyisha kazi?
Mwingine mpaka 10 anachukuliwa.
Exactly. Kwa hiyo tunataka kupata mtazamo wa Tanzania juu ya ajira ya watoto, ni kitu gani kinatokea vipi, na je kuna haja ya kujaribu kuzuia hili swala au la?
Kwa uelewa wangu mimi, yani ajira kwa watoto ni swala la kumkabidhi kazi mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18.
Unamchukua mtoto kabla ya umri wake, unampa kazi kwa malengo ya kumlipa.
Kumtuma sokoni.
Hapana, akituma sokoni na wazazi wake sio ajira kwa watoto.
Yaani kuajiriwa.
Lakini kama kuajiriwa, kama unampa kazi kwa lengo la kumlipa.
Okay, shusha watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, watu wameshuka, wengine wamepanda, na mada hewani tunajaribu kuangalia swala la ajira kwa watoto.
Ajira kwa watoto ni kitendo cha kumkabidhi mtoto yani kazi kwa kumlipa ajira, ujira fulani wa pesa chini ya umri wa miaka 18.
No.
Hapo ndo tunasema yule mtoto ameajiriwa chini ya umri wake.
Hasa tunaposemea kwa habari ya mtoto, kwanza tayari viungo vyake havijakuwa hiari kutoka. Kazi zingine ni ngumu. Nichukulie mfano wa kule machimboni. Wengi wale wa migodi, wamiliki wa migodi wanaogopa kuajiri watu wakubwa kwa sababu wataleteana ubishi, wanaweza wakapigana kwa sababu wanalingana. Sasa akimweka mtoto anajua huyu naweza nikamkandamiza, naweza nikamwamrisha vyovyote vile akaweza kunisikiliza.
Lakini mtoto kama mtoto atakuwa ajifunze kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kuchota maji, ile sio ajira. Ni mtoto lazima nimfundishe kazi.
Kuna kazi tofauti tofauti. Kuna kazi ambayo anastahili afanye mtoto. Kwanza pale anapofanya kazi kama ni ya filamu, anajifunza. Means kwamba unamuelimisha pale kitu. Lakini ukienda kwenye upande wa ajira nyingine ambayo inamsababisha yeye kwanza achoke.
Dumaa.
Kama ipi? Kama ipi?
Yaani anadumaa. Kama kwa mfano kuchimba migodi, unamdumaiza ile mwili wake kwanza na ubongo wake, yani unaukomaza pasipo yeye kujijua.
Kama ipi?
Mwingine anaajiriwa kuuza mboga mboga, yote ni ajira kwa mtoto ambaye anatakiwa muda wa kwenda darasani, yeye ndo ambaye akauze mboga, mara akachunge ng'ombe kwa kiasi cha kupewa labda kaajira kidogo tu, mwingine chakula tu. Kiasi ambacho yule mtoto angeweza akasaidiwa kwa ajili labda ya shule nini.
Kama mtoto akipewa ajira wakati sio muda wa darasani, labda Jumapili na Jumamosi, ile sio ajira kwa watoto.
Ile ni ajira kwa watoto kwa sababu umri wake haujafikia.
Lakini kwenye habari ya filamu au kutengeneza matangazo, unamsababisha atengeneze vitu ambavyo vitakuwa ni msaada kwake baadaye.
Wakati wa kuzama ndani na kuingia ndani ya kipengele ambacho nakipenda sana, ambapo tunakutana na mtaalamu wa mada husika umefika. Tuzame ndani na turudi na kuongea na Watanzania.
Anapokuwa mtoto, sidhani kama anapaswa kuwa na ajira kama vile mimi na wewe, ila kunakuwa kuna aina fulani ya kazi ambazo mtoto anapaswa afanye, na kwa sababu mtu mwenye ajira anakuwa analipwa mshahara, lakini mtoto unapokuwa unampa kazi, unampa ile kama malipo, wanasema wages tu, kwa kutokana na kile kiwango cha kazi alichofanya. Kwa mfano bustani, mtoto wako ana miaka 12, 15, 16, unamfundisha labda kulima bustani ya mboga. Akitoka shuleni jioni saa 9, unamwambia tunamwagilia hivi, unamuonyesha jinsi tunavyomwagilia cabbage, unamuonyesha jinsi ya kupanda kwa mstari labda matembele. Yani zile kazi ambazo unajua mwisho wa siku wewe haupo, anaweza kufanya bila kuathirika. Tuko tofauti, sio wote tuna uwezo. Kuna familia nyingine unakuta kweli ni maskini, hazina kipato, lakini zina watoto. Na ni bahati mbaya kusema kwamba wale wazazi wanatumia wale watoto kwenda kutafuta kipato kwa ajili ya familia. Sababu nyingine ni kwamba labda hapati sapoti ya kutosha nyumbani kwake. Kuna vitu anavihitaji, anaona mama na baba hawampatii, basi anaamua kujidumbukiza mtaani, na mtaani kule anakutana na vitu vingi. Kuna kazi za kuosha magari, kuna kazi za kwenda kuchimba labda matofali na vitu kama hivyo, anaingia. Kutumikishwa kuna madhara mengi. Kwa mfano kama tukiamua kumtumikisha mtoto wa miaka 15 au 14 kwenye mashamba ya tumbaku, nimekwambia atakuwa anavuta zile kemikali, yule bado ni mtoto anakuwa, zinaweza zikamwathiri kichwani, mwilini, hata makuzi yake.
Kama mtoto mdogo wa kike tunamtumikisha kwenye madanguro, anaweza kwa sababu hana uelewa mzuri wa mambo ya elimu ya afya, atakuwa anakwenda ovyo, anaweza kupata magonjwa ya maambukizi, anaweza kupata mimba za mapema, unaona. Kwa hiyo jamii tuna wajibu, pamoja na kwamba tutalalamika tuna umaskini, tuna shida, hatuna kipato, lakini tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto haendi kufanya kazi za kutumikishwa, na kama anafanya kazi afanye kazi ambayo itamsaidia, ambayo itamuendeleza. Yaani mwisho wa siku ni kazi ambayo inaweza kufanyika kama ujasiriamali baadaye. Kwa mfano nikimfundisha kazi mtoto kazi za bustani, ujue mwisho wa siku inaweza kuja kumsaidia akawa mlimaji wa mboga labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamii tuna wajibu wa kukemeana na kusitisha hii tabia ya kuachia watoto wanakwenda tu kwa sababu yetu ya umaskini wetu.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani, tumekutana na Mama Eda ambaye ni msimamizi katika shirika la kutetea watoto na kina mama bibi, na ametoa mtazamo wake pale akieleza kwamba ni kama ni kazi ambazo zinamsaidia mtoto kukua katika fani fulani ambayo itamsaidia sawa, lakini sio ile zingine.
Kuna familia ambazo ziko chini kupita kiasi, hata mlo moja kwa siku ni tabu. Sasa atafanyaje? Hata uwezo wa kumpeleka shule hana, kiatu cha shule hana, uniform hana. Anaona bora aende kule angalau apate chochote awasaidie wadogo zake. Sio kwamba wanapenda, ni hali ya umaskini tu.
Mimi nafikiri ili kuweza kuzuia hili tatizo, kwanza ni serikali yani kufuatilia hichi kitu, kwa sababu ndio tunajua ipo sheria ambayo inapinga swala la ajira kwa watoto, lakini ile ufuatiliaji, naona hiyo ufuatiliaji ni mdogo sana.
No.
Mtaani huko kuna watoto wengi tu ambao wameajiriwa wanakosa vitu mbalimbali vya msingi kama swala zima la elimu. Kwa hiyo hili lipo kinania, yani kama kimaandishi tu kama ni swala la ajira kwa watoto, yani ni swala ambalo linapingwa kiserikali, lakini ufuatiliaji wake unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi naona ili kuweza kudhibiti swala hilo lisiendelee, ni swala la ufuatiliaji tu, ufuatiliaji uwe wa msingi zaidi kuliko ilivyo sasa.
Kwa mfano mtoto akibakwa, jamii yote inasikitika, ni kesi, nakasirika, wanataka hata kumuua huyo mtu. Kwa nini jamii labda niulize, jamii inaona hii pia ni tatizo na tufanye nini jamii ione kwamba hii ni tatizo sawa tu na matatizo mengine yanayokabili watoto?
Cha msingi ni kwamba tukio linapotokea watu tunakuwa wepesi kulaumu na kurushiana maneno, lakini vingekuwepo udhibiti halisi visingekuwa vinatokea. Wewe ukifanya jambo sawa, yani unashikwa, unawekwa kwenye zile nini sheria, yani sheria zinafuatwa kama inavyotakiwa. Lakini inakuwa mtu ameshikwa leo, kesho akienda pale akiingia mfukoni, basi jambo linaisha juu kwa juu, inakuwa sio
Sasa hasa je, tatizo la ajira kwa watoto jamii inaliona kama tatizo?
tatizo la ajira kwa watoto. Nafikiri sisi wenyewe jamii kama jamii ni lazima tuliangalie, tusipende kulaumu serikali, kwa sababu serikali ni wewe na mimi. Huku nyumbani kwangu nihakikishe kwamba mtoto nitakaye kuwa naye ndani ameshavuka miaka 18.
Miaka Yeah.
Mimi si kwamba nina uhakika kuweza kukaa naye kama mwanangu, kama mdogo wangu. Lakini ukisema kwamba tulalamike serikali, serikali, nalalamikia serikali afu mimi ndo wa kwanza kufanya vitu kama hivyo, haitakaa iishe. Nitakuwa ni kama wimbo wa taifa, kila siku tunaimba asubuhi na jioni.
Yeah, very true. Very.
Hiyo kwa sasa hivi sasa jamii inalichukuliaje swala hilo?
Ndio nimesema kwa sasa hivi kuna wale wa vile vyama vya haki za binadamu, nafikiri ni kufuatilia, sio tukae maofisini tuanze kupiga stori.
Sawa sawa.
Tukitoka tukafuatilia katika jamii, nafikiri tukaweka misimamo halisi, kila kitu kinawezekana.
Yeah. Watanzania wametoa hisia zao kwenye mada ambayo kwa kweli tunaathirika nayo kila siku bila hata kujijua. Watoto wetu wanafanya kazi, watoto tunaona barabarani, wengine tunaajiri, wengine tunao nyumbani, wengine wako migodini sasa hivi. Kwa hiyo ni wakati wa kurudi na kuwalinda watoto, wazungu wanasema protect the children, kwa ajili ya taifa la kesho na la leo pia. Hili swala wamesema tuamke, vyama vifanye kazi, elimu itolewe na jamii iamke juu ya hili swala.
Na pia kwa jamii kama jamii, usichukue mtoto ambaye yuko chini kabisa ya umri wa miaka 18. Chukua mtoto kidogo unamuona na umri mzuri na akamaliza shule, alafu umhudumie vizuri tu.
Na pia hata ile kazi unapomwajiri, mwajiri ili kumwendeleza, sio kwa ajili ili kumtumikisha. Yaani kwa vitu vinapiga kazi mpaka wanasema du,
Alafu mishahara vipewe. Unaona mfano katoa yule. Kazi anapiga lakini mshahara hapati.
yule kijana. Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.